Of what is happening. We are here to give you the latest news, impactful stories, and insightful discussions shaping our nation and beyond. My name is Angela Kabete, and together with Mr. Kimotho, we'll dive into the headlines and uncover the truth behind the news. So stay tuned as we break it down right here, right now. Bwana Kimotho, good morning.
Good morning.
How are you doing?
I'm doing good.
You look good.
Ni baraka, especially za hiyo wiki.
Ni baraka za Mungu.
Leo ni Friday.
Leo ni Friday.
So unakuwa packed na baraka.
Na energy, the energy of the whole week.
Yes. Na energy kabisa.
Salimia watazamaji.
Yes. Nataka kuwasalimia na kuwashukuru kwa vile wamekuwa pamoja na sisi. Join us na tuendelee pamoja siku ya leo.
Definitely. And before we start the current affair, we always make sure that we give them the verse of the day to encourage them. For Christians and believers, without the word of God, I don't think trees survive, Mr. Kimotho.
It is our food.
It is.
Yeah.
And the verse of today comes from, that is Galatians 5:1. And it says, "It is for freedom that Christ has set us free. Stand firm, then, and do not let yourselves be burdened again by the yoke of slavery." Yes, Mr. Kimotho.
It is a very good word because unaona sasa hapo inatuonyesha freedom tunapata through Christ, na pia kuna ile assurance ya kwamba tusiende now again, tumeshatolewa kwa hiyo bondage.
Yeah, Christ died on the cross na akasema yote imeisha because of salvation.
Yes. Yote yamekwisha. Yes.
Yes.
And the same word pia inatuassure tusirudi tena kwa hiyo bondage tena. So at least it is a very good word ambayo iko pale because bondages ziko na njia mingi sana and inatu encourage especially in any time, in any circumstance, and kuna hiyo assurance of freedom through Christ.
Yeah, the difficult moments. Yes, true.
Yeah.
And that is the verse of the day. And now let's head over to that point of breaking down, Mr. Kimotho, uncovering the stories behind the news. I have my Daily Nation with me.
Yes. Today, leo nimeletewa gazeti la Star.
The Star.
Yeah, naona hapo akiita Weekend Star.
Weekend Star. Tunaingia, it's ushering us to the weekend.
Yeah. Yeah.
I hope you have interesting stories there. What are the top stories on your weekend, Apple?
According even now to the, now to hata pia title ya gazeti yenyewe, The Star.
The Star.
So inamaanisha ina meta, inaangaa sana, eh? So there is a interesting story. Unajua sasa in politics, kila mtu ako na ile part yake ambayo huwa anaingia nayo, na and always there is kuna hizo agreement ambazo ziko pale. So Western politicians protest to Ruto over Weta ouster claims. So Moses Wetangula is the Speaker of the National Assembly, na kumekuwa na some sentiments ya kwamba maybe sasa unajua sasa impeachment zilianza, so kuna ile I think kuna kahiasi ile tu kahiasi huo kanaenda pale ya kwamba pia wanataka kum unseat kama the Speaker of the National Assembly. So tumeona hapa now the MPs wa, that is the region ya Western, wakiweza kuungana pamoja wakisema sasa ya kwamba that the president now should look upon it and ili sasa aweze kuwasaidia. So I'm having a lot of questions because why seek out to the president and not to the fellow MPs? Because it is the MPs ambao huwa wana impeach, because hata ni hao watafanya the vote.
Yeah, it's true.
So it tells you that even kwa the other impeachment, basi the president had an upper hand on it. Because kwa nini how they are the MPs?
Yeah, that's true.
They have the powers. Ni hao watakuwa pale wakivote. So they are supposed to mobilize themselves over the same issue.
No, the president. Yeah.
But unaona sasa wana seek out to the president. So it tells you that also the parliament is under siege by the cabinet.
Wanafanya kukae kama kuna kizungumkuti.
So unaona it sounds so funny because even you are, ni kama sasa una cry kwa yule ambayo hayuko within that mandate aweze kuwasaidia.
Yeah. Yeah, in that office.
So inamaanisha yeye already ameshafanya nini. So it tells you a lot, na inakuwa na inatuonyesha ya kwamba kuna, that is even the parliament itself haina ile independence ambayo inakuwa nayo, because they are really crying.
That's true.
Na wako wengi na waliingia Na hiyo chama, that is the Ford Kenya, kwa sababu wali join the government. So we are wondering kwa nini hiyo issue ambayo inaendelea pale, but ni kama kuna hiyo kamsisimuko because unaona vile impeachment ilifanyika ya deputy president, so wanaona ni kama kana kwamba tusipoongea saa hii hata hii itafanyika.
Hata itafanyika hivyo.
Na tumekuwa tukiona vile that is the speaker amekuwa akifanya ruling zake. So it tells you a lot that there is something that is happening. So that is now ile kitu naona ambayo imepewa kipaumbele kulingana na headline ya The Star today.
And now on the Daily Nation, Bwana Kimotho, that is page 6 on the national news. You can see they're saying that how Mountain reacted to Muturi sacking. And actually wameandika ni kama ka NB. It felt that the cabinet was not taking his views seriously. He should have resigned honorably. And let's read a little bit of what they're saying. They're saying that mixed reactions greeted the sacking of the Public Service Cabinet Secretary, that is Justin Muturi, in the Mount Kenya region, with some leaders terming it long overdue, while others viewed the move as further alienation of the region from President William Ruto's administration.
I don't know kwa nini watu wanasema ange resign, but he had his own right, because unajua now some of these offices, especially kama wakati alikuwa the AG, he was directly dependable on the government when it comes now to certain laws zenye zilikuwa zinapitishwa, but tukaona kulikuwa na hiyo complaint. Then pia alikuwa now alikuwa CS wa the public service, ambayo is a very also key role, because pia ina deal na uajiri wa wafanyikazi na mambo yale mengine kama pale. So and he was giving out his views, and it comes to a high point where people now need to respect the views of each and, for another person, because hakuna vile sasa mimi nitasema ukweli uanze kuni criticize kwa sababu nimesema ukweli. Na hiyo ni kitu ambayo mimi nimeona. So you should let me express myself, express my opinion kulingana na vile nimeona, then wewe express yako, and then we move on. But the tendency that we are having, just like what we have seen that the members of parliament trying to cry outfall to the president, it shows you that kuna some point of democracy kidogo bado tunasukuma mahali fulani.
It's true.
Because sasa unaona sasa kama huyu ni CS na amekuwa na hizo shida zote, so how do you expect him to perform in his own ministry? Then at the same time pia hange ana resign, ni nini amefanya nilifanya resign?
Itamfanya resign.
Hakukuwa na any reason ya kufanya resign.
Hakuna genuine reason.
In fact, kama ange resign at that time, ndio kwanza hata ingekuwa mbaya sana. So afadhali hivyo venye kulienda hivyo kulienda vizuri sana.
Hivyo venye kulienda.
Yes.
Because I can see here that is my second the views. Let me read a little bit of the views. Kuna mtu anasema there is no way the president can retain cabinet secretaries who keep fighting him. Even at home, you cannot live with a wife who does not obey you. That is what Mr. Kangara said.
But at the same time, we need to ask ourselves, what lesson are we learning in every situation, in every circumstance?
In every situation?
Are we learning to improve? Are we assuming it? What is the way forward upon that situations?
This is like ignorance, Mr. Kimotho.
And it is, na hiyo ni dangerous, especially when it comes to the leaders.
And it will affect the Kenyans, yeah.
Because especially if in a certain ministry kuna issue ambayo umeona and you're not taking action to correct it ama to improve ama kuiaddress, inamaanisha kutakuwa na issue pale. So and it is something that they need now to address. It is something that needs now, hata wale ambao wamepatiwa hii kazi ni kitu wanafaa pia nao waone mahali wanaingia, mahali vile kunakaa. But that doesn't give a chance kwa kufanya discrimination wakati mtu anapeana opinion yake. Even some of those MPs ambao wanajaribu kumcriticize, it doesn't sound right, because actually hata ukiangalia wale ambao wamekuwa wakimsupport, ni wale wana persist kuwa the opposition ndio wamekuwa wakisupport Muturi kulingana na yale mambo yalifanyika. Hawa now the members of parliament. Sasa kama hawa ambao wameenda kwa president kulia kwa sababu ya the speaker asitolewe, kwa nini hatukuona wakidiscuss motion ya zile mambo ambayo that is the former CS Muturi alikuwa anasema?
Alikuwa anasema.
Because ni mambo alikuwa na make sense.
First of all, yeye ni mzazi, alikuwa ana cry kwa sababu ya mtoto wake alikuwa abducted.
Yeah.
Tena alikuwa anataka kujua kwa nini huyo mtoto alifanya nini. Then despite ya hiyo pia aka urge the president, tafadhali kwa wale wengine ambao hawana uwezo wa kukufikia, kindly do an order ndio waweze fanya nini, kukuwa released mahali wako. So it's something ambayo pia ilikuwa inaonekana on the public, na mimi sioni mahali kulikuwa na tofauti ya mambo kama hayo. Then kuna zile sheria ambazo zilikuwa zinapitishwa wakati alikuwa kwa IG, hiyo ndio ilikuwa kazi yake ya ku give an advisory opinion. So genuinely he was doing his work.
He was performing his duties. Yes, because I can see there's someone that say, Mr. Muturi refused to attend cabinet meetings and his ultima to the president that he would only suffer so after the cabinet addressed the issues related to the abduction disappearances. And Mr. Kimotho anasema, and extrajudicial killings was in bad faith.
You see what normally happened in those meetings, just with the little knowledge yenye nina understand, kuna kuwa na invitation wakati president ameita another meeting.
Yeah, for the cabinet.
Kuna ile open, then kuna specific ministries that are supposed to attend kama ni a specific kama sio mkutano ya the whole cabinet, because kuna ile ya general ya all the cabinet ministries wanatakikana. Then kuna ile general, ile ya very specific key ministries. And unajua sasa ofisi, now the office of the president is not an office that you can just go there.
Yeah.
Hata kama ni CS lazima ukuwe invited to go, because unaweza enda uambiwe hapana, leo hakukuwa na hiyo nini yako. So unaona pia kuna watu pia walifanya, kulikuwa na that missing communication, I don't know, but ni kulingana na vile tulikuwa tunasikia pale. So ulikuwa unaona maybe ni invitation imeitwa but kwake haijakuwa specified, ndio onekana ni yeye hakuweza kuattend. So kuna hiyo karata ambayo imekuwa ikichezwa pale. And at the end of the day sisi tunahitaji kuona performance of that ministry, because hiyo CS amelipwa na anapatiwa allowances na anapatiwa even that is the medical cover and so forth. So it's very unfair kuona kwamba wakati mtu anafanya kazi yake anakuwa diminished. Yeah, it's very unfair.
Very.
Yeah, it's very, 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 very unfair.
I don't know maoni ya wananchi ni yapi. We'd want to hear from you. Talk to us on 0799 200 100 and still on the social media platforms. That is on Facebook at YouTube at Mizpah TV Kenya. Mr. Kimotho, another story.
So I can see a very sad story here that is of that is a Bernadette Kabiru, that is he's an officer who died in Haiti. And according now to the government of Haiti has identified the Kenyan police officer killed in the that is a gang kule Caribbean, and he was shot dead on Tuesday. So kuna hiyo operation ambayo imekuwa ikiendelea kule Haiti, and especially now the family that is Kabiru walikuwa wanataka kujua the whereabout of yake. So na pia at the same time tulikuwa tunaona hakukuwa na that is the information ilikuwa inatolewa na the government. So walikuwa wanashindwa kijana wao wako wapi, hawasikii. Tunasikia kule nje ya kwamba iko hivi na iko hivi, but now according now to the newspaper, inasemekana ya kwamba now the government ambayo iko huko waliweza kutoa ya kwamba now he was killed because kulikuwa na ambush ambayo ilikuwa pale, and he is now the second officer because kulikuwa na another officer alizikwa last week, pia alisuccumb now to the same issue.
Yeah.
Now pia kuna huyu, na ukiangalia now the two, huyu na yule mwingine, they are young people who are, hata nikiangalia hapa they are below 40 years. So inamaanisha pia wameacha very young families.
That's sad. Yeah.
And also at the same time pia that is, unajua hiyo mission ni mission ambayo first of all ni ya kujitolea first, secondly iko na a lot of risk ambazo zinaambatana nayo, because unaona sasa mtu akienda hizo mission it's just two ways, either arudi kama amefariki ama arudi akiwa hai ama amesuccumb na any other injuries ambayo ziko pale.
Yeah. Yeah. That's sad.
So we have saying very sorry to the family, and also thank you for his service, because he was doing it not to himself but on behalf of our nation and also on behalf of the people of Haiti, because sasa walikuwa wameenda pale kufanya the peace mission.
Yeah, for the country. Yeah.
And we also pray that The family will support them kama vile walisupport yule mwingine, and the support should continue even to the family, because now he was dedicated to our nation. So that is what I can see is being highlighted here.
Condolences to the family.
Yeah.
And now on other stories, Mr. Kimotho, when it comes now to the economy. They're saying that hard times, Kenya find used apparel that is more affordable. And they're saying Kenya top Africa in importation of second-hand clothes. Is that a good sign?
Mitumba.
Yes.
Si tumeishi tukizi import, eh? Na mitumba imekuwa ikitumika sana. And I think now the two government, that is ile ya former President Kibaki na pia former President Uhuru, walikuwa wamejaribu
Kupunguza.
that is kusaidia nao zile kampuni ambazo tuko nazo in our nation, ili nao kuweza ku increase the fabric industry kwetu, ndio to reduce the importation ya mitumba, ndio tuweze kwa sababu tuko na kampuni zetu tuko nazo huku za kushona manguo na kila kitu.
Yeah.
So walikuwa wamejaribu kuinua, but I don't know mahali ilifika, but the sense of it is that mitumba inatumika na watu wanapenda.
Yeah. Watu wanapenda because it's cheap. Because you can say they're saying that Kenya is now the biggest importer of second-hand clothes in Africa, overtaking even Nigeria that has a population 4.5 times bigger, giving the country a dubious distinction of being an easy dumping ground for used apparel while struggling to revive its collapsed textile industry.
Yeah.
Kwa hivyo pia imeleta an impact to our own textile industries in Kenya.
Yeah, it has, eh? But at the same time, because now our nation tumekuwa tukifanya so much importation, eh? And maybe saa zingine tunakosa ku realize the potential that we have, eh? And kuna ile pamba ambayo ilikuwa ikitengenezwa kitambo, tulikuwa tunaona ilikuwa inasaidia that time, eh?
Yeah.
So maybe if the government now can look for ways of trying to create employment kwa kufufua zile industries zinatengeneza the raw materials, ndio the raw materials ikuwe available, ndio sasa now zile company tuko nazo waweze kugenerate hizi, because we have the capability.
Yeah. Of doing it.
Yes, we do. We do have that capability na ita increase sana, because unajua sasa wakati kuna each and every industry ya kutengeneza hizo, so unaona sasa kuna watu wataajiriwa pale, na hiyo mambo ingine ambayo itakuwa pale.
Yeah. Na mitumba at least tutaacha kuimport sana.
Yes, tuta reduce.
Yeah.
Tuta reduce na pia itatuwezesha kukuwa na quality ambayo tunahitaji. Unajua now the issue now na importation, wewe hauna say sana.
Of what is in there.
Yeah, haunaga say sana. So wewe unangojea tu inakuja ile bale ambayo inafunguliwa, hiyo ndio unafanya nini?
Hiyo ndio unachukua.
Hiyo ndio unachukua so hauna say sana kwa that is maybe kama maandishi especially pale, kama maybe unaona sasa hata kama size huwa tunategemea tu so unaona hata unaenda kwa duka unaambia, "Ai, hii yako hakuna."
Na ulikuwa unataka hiyo.
Ama unaambiwa hii yako sasa kulingana na wewe wacha tuchukue measurements alafu tufanye nini, ama unaambia hii yako wewe jipeleke kwa kampuni.
Tutakushonea.
Tumekuwa tukiona hizo challenges ni zikiwa pale. So unaona sasa ya importation hatuna ile that is a full rights sana ya kuchange vile ambavyo inafaa, because ukiangalia kuna ile taste ya kila nation.
Yeah. Yeah.
Kuna ile taste ya Kenya, kuna ile taste, that is the taste ya Uganda, Tanzania, kuna ka taste kila nchi iko na ka taste fulani.
Ya Tanzania, yeah. Iko na taste yake.
So unaona sasa our nation ikiweza nini, that is our government ikiweza tusaidia ile taste yenye tuko nayo pia tuone kama tunaweza isell out, because now the issue with mtumba tunachukua taste ya wengine.
Ya watu wengine.
Yes,
So the government should work on the collapsed textile industries in our country. After working on that, sasi tutakuwa na zetu sasa in Kenya.
si ndio?
Then they bring, let's say for example, the tariffs and the regulations za kupunguza, that is the importations ya mitumba from outside.
Yes, yeah. So it's something that inafaa ifanyike na ile iweze kutusaidia.
What do you have there?
So now that is tumeingia season ya mvua,
Yeah. Na walikuwa wameweka pesa ya season ya mvua.
na ni CS Murkomen alikuwa amesema wameweka, I think, I don't, sikumbuki the figure, but ilikuwa some millions.
Yes, I don't want to say, I think 6 million approximately.
Yeah, I'm not sure of it, eh.
Yeah.
So tunaona hapa pia wakazi wa Mathare, That is waki sensitize on the county government to do the same, because sasa tumekuwa tukiona some of these areas zimekuwa ziko affected na the floods. Hata picha ukiangalia hapo unaona sasa hapa kuna ka bridge fulani ambao ni wao wenyewe wamewatengenezea. Sijui kama itaenda kulaunchiwa, but hii ni ya wananchi. Hii kulingana na vile naona wametengeneza hapa, hii inakaa ni wananchi wamejitengenezea. But this bridge inamaanisha mvua ikiwa mingi kutakuwa na overflow na watashindwa kuitumia. So ninaona hapa wanajaribu ku nini, that is a kusensitize, because sasa kuna watoto wengi ambao wamekufa kwa sababu ya haya wanakuwa affected na the floods, because sasa kama hii bridge, hata mtoto akivuka hapa hivi akiweza slip tu kidogo, inamaanisha anaweza bebwa na nini, that is na hiyo maji.
Na maji.
Yes. So they are urging that due now to the high risk to these areas, the government needs to move and help them. And anaona hii outcry sana sana iko Nairobi. Yeah, na the Nairobi River ndio inakuwa the point of concern to them. Na unajua pia kuna pia the issue now na mambo na sewage, because wakati sasa kuna mvua mingi na unakuta maybe kuna sewage hazikufanyiwa repair, so the water inakuwa contaminated, kunakuwa na disease ambazo zinapatikana pale. So they are really crying for the government to remember them. Remember there was a time tulikuwa tumeongea mambo ya priorities.
Yeah, priority.
So sasa sasa ndio wataanza kukimbia wakati mvua imekam, ndio sasa wataanza kukimbia.
Lakini si walikuwa wameshajiprepare, Mr. Kimotho, last month.
Walikuwa wamesema pesa iko na imewekwa, so tunangojea floods ikuje, na sasa imekuja.
Iko na imewekwa. Yes. Na floods zimekuja sasa. Imekuja.
So we need to see action, eh?
Action itself, we talk about action.
But there are certain things that you need now to act before, because sasa kama hii bridge ambayo ninaona hapa hivyo wamejaribu kutengeneza, ingekuwa ishatengenezwa vizuri, wangekuwa wamesha, kama ni hizi drainages, kama ni huku kando kando, wangekuwa wameshatengeneza ili hata maji yakikuja, hiyo flood ambao wanasema ikuwe sasa maybe ni ile the 20% assumption ambayo maybe hawakuwa wameangalia.
Ingekuwa ishatengenezwa. Yeah.
So kwa sababu walisema wameweka pesa ya hiyo, so floods imekuja, wakazi wa Mathare hapa wanaomba, na pia wakazi wa sehemu zingine mingi ambazo ziko pale wanahitaji wasaidiwe, because pia mvua ni mzuri, tunahitaji mvua kwa sababu ya watu kupanda.
Tunaongojea. Yes. Affected, yeah. Na pesa ziliwekwa kando, so zitumike into action.
Yes, zitumike sasa.
Now, on other stories on the national news, Mr. Kimotho, you can see wameandika that ombudsman now halts plan to question Koome and JSC.
Yes.
And they're saying that the Commission of the Administrative Justice, the CAJ has shelved plans to question Chief Justice, that is Martha Koome, and other members of the Judicial Service Commissions over the alleged non-disclosure of complaints against the judges and the judicial officers.
The office of ombudsman, eh?
Yes.
It's one of the very interesting office, eh? And I remember that kulikuwa na, that is wakati wa the issue yenye ilikuwa ileta mambo mingi inaitwa BBI. Kulikuwa na hiyo move ya ku empower that office, eh? And that office ndio inakuwa na power ya kureview the cases of the judges in case kumekuwa na that is in case your case unaona ni kama haikuruliwa vizuri, you go to that commission. The commission pia ilikuwa imepatiwa the power ya kufanya investigation to the judges and other lawyers na mambo mengine ambayo yako pale. And recently tulikuwa tumeona kulikuwa na issue ya kwamba kuna some of the judges walikuwa wanataka wakuwa investigated, but sasa you can imagine wewe ni high court judge, unaletewa kesi of your superior. So how definitely by default unaistop ama unaipostpone ama unatafuta ile terminology huwa unatafuta, unaihepea pale because it's very impossible.
Yeah, that's true. Utaipotelea. Yeah.
So this office ilikuwa ipewe that mandate na iongezewe that power ya kudeal with these cases. So that's why now sasa unaona sasa tena that is wame raise, and it was a very good case because unaona kama saizi kumekuwa na IPOA ambayo imekuwa ikiangalia the oversight of the police, and isipokuwa maybe ni saizi naona kidogo kidogo maybe wamenyimwa hiyo independence, but previously tumekuwa tukiona ikifanya kazi because kila mtu anafaa afanyiwe oversight.
Yeah. Yeah.
Yes.
So that's a good thing. And still, they're saying that there are five key questions. And let me read. At the Supreme Court, Ombudsman lawyer, that is Dudley Ochiel, wants the apex judges to address five Key questions concerning the handling of complaints against constitutional commissioners and the county government. And they say that, number one, the Commission of Administrative Justice is currently grappling with the unresolved complaints, some dating back a decade, filed by citizens against the county government. Hiyo ni ya kwanza, Mr. Kimotho.
So and we are really hoping that they are going to because unajua now tumekuwa tukiona the issue, unajua, especially now to do the issue the county government, eh? Remember that the amount of money that was being used to do the legal cases. Remember tuliona kulikuwa na a lot of money ambayo ilikuwa pale na ni pesa mingi.
Ni pesa mingi sana. Yes.
So they should take the advice and it should be implemented, because now ukiona wakiona hivyo kuna kitu wameona. So ile
Yes, for that technical hitch. Mr. Kimotho, we're talking about the judges.
Yes. And that's why now we were saying that every commission imepewa mandate ya kufanya oversight ama ya kufanya kazi yake, and some of these recommendations should be at least tuone zikiadresiwa, because wakati now the ombudsman ina suggest to the chief justice, ina suggest to any other department, wanafaa waangalie ni kwa nini, because huwezi jiona na wengine wamewekwa pale ili waweze kukusaidia. So if each and every commission inaweza fanya kazi yake, mi naona mambo yote inaweza kuwa iko sawa. Yeah.
All right. Another stories, what do you have there?
So on that is on other stories, pia tumekuwa tukiona that is kuna ile visit ya Mount Kenya ya the president ambayo imengojewa. I don't know why it has been so much highlighted completely, na end yetu tumekuwa tukiona the president akivisit other areas, eh? And naona hapo wakisema Ruto's game, that is Ruto's game of chess and new battle for Mount Kenya. And ninaona pia hapa that is pia kuna a comment that is from the former deputy president that kumbe kulikuwa na deal, another deal wakati walikuwa wana form their government, eh?
There was another deal?
Yes, oh, definitely there was a deal wakati walikuwa wana join the government.
Yenye wananchi hawakujua.
You can deals ziko, lazima mkuwe na ile agreement.
Hizi deals ni mingi, Mr. Kimotho.
Hata unaona broad based government ilibidi wa sign, yeah, wakasaini kama mkataba fulani ya kufanya mambo fulani, eh? So and one of the issues that naona hapa akisema the deal was to have 15 PS, at least one from each county, with two in key regions like Kiambu and Meru. So it tells you that that is kuna ile checklist of what now they had to discuss and what now they had now to do, because sasa unaona sasa kama kuna hizi regions ambazo zinaangaliwa hapa, Meru, Kiambu, Laikipia and Nyeri, that is counties, inamaanisha kuna ile kitu ambayo iko pale. And ukiangalia now hii park, tuliona the same park ambayo pia that is the former prime minister aliweza pia kupata, because tuliona watu wake pia wakipatiwa CS na pia some of the PS ambao waliweza kupatiwa hapa hivi. And it is also the same thing. That's why we are saying there is a deal, eh? There is a pack ambayo iko pale. And ukiangalia now tulisema mambo the issues of timing. So ukiangalia kama hizo changes ya Muturi ambayo imekuwa pale, some of the new CS ambao wamekuwa wako pale, na tunaona kuna some of the PS wamekuwa from the region kama Karungo ametoka, that is the county ya kule Nyeri. So unaona kuna ile tactic ambayo imewekwa pale ahead of the visit.
Yeah, kuna yeah.
Na pia at the same time tuliona that is DP Kindiki ako ground. Alienda ground, tuliona hata waking'ang'ana kushika pipe ya maji pale kuweza kusaidia contractor na kazi yake, na mambo mengine kama yale. So I would wish that this effort ingekuwa inawekwa. By the way, hata tunaweza omba president akuwe akizunguka every corner of the nation, aende kule North Eastern, aende kule Kilifi, aende wapi kwote, kwa sababu kama ile effort tuliona the deputy president bwana jana, ndio niliona yenyewe sasa, hata nilipata ka scorecard kangu mimi kwenyewe kusema at least nimeona kazi ikifanyika vizuri.
Yeah, every county. Kazi inafanyika sasa.
He was very serious and I'm telling you, hiyo contractor hiyo kazi atamaliza. So I would wish kama contractors wote wanaweza kaliwa hivi, wa barabara, wa mashule, wa wapi, I'm telling you development inaweza kuwa mzuri, because sasa shida ni ati wanarudi wanaenda, so wakienda wana relax, then tunaanza kukuwa na complain, contractors je amefanya nini,
In all areas, yeah. Wanaenda. Hakulipwa, alipotea.
maybe alilipwa kazi, maybe alitengeneza haraka haraka kazi ikaonekana ni mzuri, after a week kukaanza kuwa na cracks na mambo yale mengine. So all this is just ahead now ya preparation ya the visit ambayo the president atakuwa nayo kule Mount Kenya. And that's when now tunaona kama the deputy president amemove pale, and some of the MPs pia tuliona wakimake statement, tuliona the MPs pia wakimove to their constituencies kujaribu kumobilize the people to prepare them na mambo yale mengine, na pia wakiweza pia kuwaonesha that is their pack ya ile ambao walikuwa wameambiliwa kwa government inatimizwa, na kama bado wanapewa assurance ya itatimizwa.
Yes.
So they are trying now to prepare their people psychologically.
Itatimizwa. Need the hope.
Yes.
People are being prepared. And now let's dive into the health sector, Mr.
Yes.
Kimotho.
Okay.
They're saying that they've written that only the moneyed to get ARVs as US cuts funding. This is going to affect a lot of Kenyans, Mr. Kimotho.
It is.
Many people will be affected. And they see the wame highlight a story of Rosemary Aoko. She has been buying, that is the ARVs. Nasema that she used to pay, that is 9,000 per person for the medics. But time yenye alienda hospitali aliambiwa zime rise up to 10,700.
In this economy yenye tuko nayo saa hizi, baada ya kureduce inaongezeka.
Yeah, in this, imagine. And now I know they're going to blame the US for doing that.
Okay, ni sawa tu, hatukatai watu wa blame, eh? But what is the solution?
You know, me, even I'm wondering, si huwa wanaweka emergency fund kando? This sounds like an emergency, Mr. Kimotho. Kwa budget kunakuwa na emergency funds, Mr. Kimotho.
It is always there. Then unajua this announcement ilifanywa, the US government ili announce ya kwamba ita cut some of this funding. And unajua wakati wa campaign kila presidential candidate anakuwa na manifesto yake. So Donald Trump alikuwa na yake na alikuwa ameisema mapema.
Alikuwa amesema.
Yes. Na wakati alichaguliwa, before inauguration ifanywe, alikuwa already ameshasema.
So he had prepared people psychologically.
So huo muda wote kwa sababu alisema, were they just waiting?
Alifikiria ni jokes.
Walikaa tu, unajua sasa there are some of the things even hata kama ni jokes, you are supposed to be prepared. So that ni kweli amesema, na sisi wacha tu fill gap. Oh, hajasema, kwa hivyo ikuwa serious, so let's now continue the way mambo yalikuwa yamekuwa yakifanyika, because mwananchi pale hahitaji kuambiwa na hahitaji in fact hata hafai hata kujua ati kuna issue ambayo ilitokea na fani na sijui kulikuwa na issues. Yeye anahitaji the things to be implemented, because it's very kulingana saizi kama kuna hizi economic harsh times tuko nazo, you can imagine unaenda hospitali ulikuwa umezoea ni hii, then unakuta umeongezewa, so it tells you that utashindwa na unaona hiyo hawajaweka hiyo package.
Yeah. Yeah. Na unajua SHA kushikilia hapo anywhere. Yeah, it's also supporting you ikifika hapo.
It's supposed to be there.
It's in
Wangefaa waangalie na waweze kuiweka pale ndio mtu asifanye nini, asiweze kupata hizo challenges.
Asikuwe affected sana.
So it's something that they need to address, eh? And then at the same time the issue to do with drugs. Tuko na the arm of that is a health sector ambayo ni Is a KEMSA.
KEMSA.
Na drugs zote zina, KEMSA ina procure the drugs on behalf of the government.
Yes.
So the government should do the same because wako na pesa, wanafaa waprocure.
Pesa ziko.
Yes, those medicine walete, wananchi wapate hizo dawa kulingana, because sasa huyo hata ukimwambia ngoje, hata ukimpea story ya Trump haitamsaidia, anahitaji dawa. Huyo anahitaji dawa.
Anahitaji dawa.
So hata hizo stories zenye unasema sema hapa hivi, huyo anahitaji dawa, so anahitaji asaidiwe.
I hope kwa the budget wata ama kwa SHA waseme SHA will be supporting the airways.
I would wish now, just some of those things ni vitu na kuact haraka sana because ni vitu emergency.
But ikifika kwa leaders mambo ni different, Mr. Kimotho.
That's why tulijitolea kupeana free advice.
Apart from the 50 plus we hear Kenyans.
Yes, it is a free advice, free of charge, tax free, na hata hatuna shida nayo. That's why now unajua sasa ukipeana free advice unapeana yote. Unajua wengine wakilipwa wanapeana kidogo kidogo, ndio a remain pale. Akipeana yote, si watachukua, watamwambia kazi yako kwanza tuna juu sasa ushawaambia kila kitu. So that's why pengine wanapeana advice kidogo kidogo ndio wakae pale kwa mshahara. Si na mie tunapeana free yote bila hata kufanya nini.
Together with the Kenyan citizens, right?
Yes. Na hata ukiangalia maoni hata kule social media na kila kitu, utaangalia vile Wakenya hata baada ya kucomplain, at least siku hizi unaona Kenyans wamejaribu sana. Wana complain but pale chini wanapeana suggestion. So I would wish that the government ingekuwa inaangalia
Wow. After complaining, there is a suggestion.
usikasirike sana. Unajua unaona government inakasirika sana, inasahau kusoma pale chini. Pale chini 90% of Kenyans wanapeana solution just for free.
Kuna solution.
Yes. So hii kitu wangefaa in fact it's just to encourage people kuregister SHA. Wangekuwa mwambia haina shida, but hii cover yetu ina cover kila kitu. So hapo ndio utaweza kucapture na itasaidia sana hata that is the target ambao wako nayo ya kuregister watu na ikuwe pale.
And this tells us pia hiyo part ya health, hii mambo ya kutegemea, we need to be an independent country, Mr. Kimotho.
Yes.
Hii issue inatoka because of being independent to other countries. No.
Unajua, surprisingly, there was somewhere I was yesterday and kulikuwa na guest kutoka Korea.
Korea.
Yes.
Wow.
And mmoja akasema during Kenyatta's time Kenya tulikopesha Korea pesa.
What a miracle. Do you think that would happen right now?
Me, I was shocked. Okay, I'm yet to verify the information, but ni yeye mwenyewe alisema. So it tells you that we have that capability. So amerudi now to our nation, na sasa huyu mwenye anakuja sasa ni kama kitu kuu, sababu sasa hiyo time venye kulikuwa. So amerudi now to this nation ili kuweza kuleta some of the project, kwa sababu tuliofanya nini? Tuliwasaidia.
Wow.
This nation imekuwa ikisaidia other nations kama Tanzania, Uganda, South Sudan, hata pia Congo wamekuwa wakikuja huku and so many other nations.
Tanzania, yeah.
Kwa nini tusiportray that potential just from within us? Tuweze sasa kuweza sisi wenyewe tusaidike na pia tuweze kusaidia wale wengine. So we have the capability of helping ourselves.
We do, Mr. Kimotho. Actually, no, this starts from the leadership. Hizi ni vitu zenye wanafaa kuangalia.
And it's very simple kwa sababu ukumbuke gazeti ilikuwa inatuonyesha kama that is the Bunge Towers ilitumia 9.9 billion.
9.9 billion na bado sasa hivi are complaining
SHA ina generate 900 million daily.
daily.
Haya, that is nayo, that is e-Citizen. Nayo sijui ina generate something trillions yearly.
Trillions.
So hiyo pesa yote ikicombiniwa, na unajua kwa hiyo pesa hatujahesabu fuel levy, hatujahesabu licenses zile za county, hatujahesabu any other levy ambayo inalipwa na so many other companies ambazo ziko pale, hatuja include levy ya importation ya kule Mombasa na kule kwingine, zile cargo zinakuja na Kenya Airways hatujaweka.
Hiyo pesa inaenda wapi? Na inaongezeka na fuel itaongezeka. Yeah.
So ukicombine hiyo pesa yote, we have enough resources to help ourselves.
Hiyo pesa yote. Yes, we do, Mr. Kimotho.
Yes.
Kuna KICC huwa inaleta pesa sijui yearly.
Yeah, by the way, pia hata nayo niliona, I think na walikuwa na target ya, I don't know, 700 million na inaleta 300 million.
Unaona?
It's a good hiyo ni pesa mzuri.
We have tourism in our country.
But, yeah, the world based nini nini, tuko na so many tourist attractions zenye ziko pale.
Yes.
So tuko na enough.
But now let's say basi corruption takes over basi.
And that's why we say that the mechanism ambayo tuko nayo ya collect is one of the best. But the mechanism ya kutumia hizo pesa zinatumia collect, hiyo ndio shida.
Kutumia hizo pesa.
We are doing so much, tunafanya, tuko na effort mingi kuwaga tax collect.
In collecting.
Hiyo tuko sawa. Hiyo hata in fact tunafaa turetiwe one of the best. One of the best. Lakini kwa kuutilize hapo ndio kuna shida.
Yeah, but you know this now inaangukia the leaders because Ni wao wako entrusted by the citizens to do that work for them.
So hiyo ndio challenge yenye tuko nayo, because sasa kama unaona sasa like that is the member of parliament, they are not able now to do their work kulingana na vile inafaa. So kama starting from the level of the MCAs wote, MPs, women rep wote, kama kila mtu angekuwa anafanya kazi yake, nafikiria tungekuwa tuko sawa.
Mtu anafanya kwa kazi yenye analipwa because they've been paid a lot of money.
Yes.
You're being given allowances, mtembee na hizo pesa zenye hiyo gari inakuwa fueled ndio uende ulaunch projects, utembee uangalie mashida zenye wananchi wanapitia. But for them it's to go for meetings.
And okay, hatukatai because I know meetings has to be done, but at the same time wacha zikuwe reasonable.
Yes.
Wacha ziwe reasonable because kama for example kuna Bunge Tower ambayo iko pale, then mnaenda kuhire other places of doing your own meetings.
Bunge Tower. And you have Bunge Tower.
And Bunge Tower in fact it is one of the best technology, iko na kila kitu, hakuna kitu haina, projectors, microphone, yani iko na everything is there and the resources and kila kitu iko.
Iko na kila kitu, Mr. Kimotho. Yeah.
So why now should you do extra spending elsewhere? Na tukatai ni sawa, kuna ile notion ya government kusaidia the private sectors, but at the same time let us now utilize our resources.
And priorities.
Exactly.
Yes.
Yes.
As we get to wind up, what do you have there?
Kuna naona hapa kuna cartoon mzuri sana.
Cartoon.
Yeah, kuna very cartoon iko hapa. Ninaona nayo ikisema ya kwamba it's not what it looks like. I'm there just for the country.
Nani amechora hapo?
And according now to the cartoon, for my own interpretation, I can see hapa kuna Martha Karua ambao amefanya tumikono hivi, yeah, tule tumikono tu innocently, and then at the same time pia na hapa naona kuna the president, then yeah, sasa the president ni kama ile tu unaangalia nyuma kuangalia ni nani huyo anaongea.
Yes, wamefanya mikono hivi, you know? You know, yeah, you know. Amewaangalia na ameshika tai. Na who is that?
Yeah, na ameshikilia hapa kwa mkono, ameshikilia sana, that is the former prime minister Raila Odinga.
You know? Yeah, that is what you see.
Na Raila Odinga hayuko tu hivyo, amebeba mkate.
Mkate. Now this brings us to that point. Broad-based government sounds like nusu mkate. Finally.
Na hii ni full.
Hii si nusu, amebeba yote.
Ukiangalia vizuri, this is a full bread.
Na ni kubwa.
Yeah, na by the way ni kubwa, na ni kubwa sana.
Na wamevaa suti zinafanana.
Nini ye ako na ile sijui ile kofia, ile suti yake.
Ile kofia. Ile.
Then now the president ako na suti na ako na ile tie that is a yellow, kuresemble maybe the party. But sasa now hiyo ndio cartoon inaelezea.
Na wanakaa wanakimbia kwa nini?
Wako in a rush. Na ni kama now the president anamvuruta waharakishe, wachana na huyo Kenya anaongea.
Oh, they're in a rush. Wende na hii mkate yenye wamebeba.
Na tuende na hii mkate, si nimekupea mkate, harakisha tuachane na huyu.
Kenyans, from that story, what have you gotten? Hapo tafakari. We should leave that up to Kenyans to tafakari.
Yeah, wacha waangalie, they do their own interpretation because pia cartoon ya mwenye alichora alikuwa anataka kila mtu akuwe na different version.
Interpretation, yeah.
Yes, so that you can be able now to understand in your own view. Yes.
Well, that is what we had today for the current affairs segment. Mr. Kimotho, a word of encouragement for the Kenyans as
I just want first of all to say thank you kwa vile wamekuwa pamoja na sisi the whole of the week.
Yeah.
Wakuwe na siku njema. At the same time, don't just sit there, just take action, know what is happening in our nation so that you can know the steps to do, and tuendelee tu kupeana free advice to our government so that because sisi wote tuko kwa hii nchi and we love our nation, we like our nation to move progressively and very well. So wakuwe na siku njema na yenye baraka.
And as Mr. Kimotho has said, take action, but responsibly. Well, my name is Angela Kabete. I had an amazing time interacting and engaging with you, and we are always here with Mr. Kimotho to make sure that you stay updated of what is happening. This show has been sponsored by Stark Institute and Driving School. The courses that they offer, that is cosmetology, ICT, driving courses, hospitality courses. If you're interested, they have various branches in Nakuru County, but the main campus is in Njoro Town on the Egerton Njoro Road. You can visit their website on www.starkinstitute.ac.ke and register online to get a 10% discount. Still, you can read out via the email that is info@starkinstitute.ac.ke. Till next time, God bless you abundantly.